Yanga dhidi ya Kagera Sugar bwana. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo dhidi ya Kagera Sugar wanaenda kucheza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao wananchi wanahitaji kupata pointi 3 kuusogelea mazima ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga mpaka sasa wanahitaji pointi 8 pekee ili waweze kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Hivyo wanahitaji kupata ushindi katika mchezo wa leo ambapo watavuna pointi 3, wakishazipata 3 zinabaki pointi 5, lakini katika hizo pointi 5 itategemea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam hapo kesho. Je, kama Simba atafungwa au kama Azam atafungwa, basi kuna pointi pia zitapungua za ubingwa. Kwa hiyo hapo utaona kwa kiasi gani Yanga wanahitaji ushindi katika michezo miwili mfululizo wa leo dhidi ya Kagera Sugar na unaofuata, ili waweze kuwa katika hatua nzuri ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo kocha Gamondi leo anatarajiwa kupanga kikosi cha ubingwa, kikosi cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dhidi ya Kagera Sugar ambao wamekuwa ni mwiba mkali dhidi ya timu zozote wanapocheza katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kiko kamili gado kwa kuwa kina wachezaji wake wote, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye huwa anaanza katika kikosi cha kwanza ambaye ni majeraha. Sio Khalid Aucho, sio Pacome Zouzoua, sio Stephane Aziz Ki, sio Yao Kouassi Attohoula, sio Joyce Lomalisa Mutambala, wala Ibrahim Bacca, wala Mudathir Yahya, wala Clement Mzize ambao watakosekana, lakini bila kumsahau Joseph Guede. Wote hao ni wachezaji ambao wanatarajiwa kupatikana katika mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo uliopita kilivyoanza ndicho ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Golini kama kawaida Djigui Diarra Mdaka Mishale ambaye pia msimu huu atawania tuzo ya golikipa bora wa msimu, huku akiwa ametwaa katika misimu miwili mfululizo akiwafunika Aishi Manula na Beno Kakolanya ambao walikuwa wakiwania katika misimu iliyopita. Kwa upande wa beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula katika eneo hilo katika mchezo uliopita alionekana pia akianza na kufanikiwa kuipa ushindi Yanga dhidi ya Tabora United, lakini bila kusahau katika mchezo dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wa beki wa kushoto licha ya Joyce Lomalisa Mutambala kurejea, lakini bado garantia ya kuanza ipo kwa Nixon Clement Kibabage ambaye mchezaji huyu tayari amefanikiwa kuongeza kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka 3, huku akiwa anapatiwa usajili wa shilingi milioni 300 za Kitanzania, milioni 100 katika mwaka wa kwanza, milioni 100 katika mwaka wa pili, milioni 100 katika mwaka wa tatu, hapo ikiwa nje ya mshahara na bonus mbalimbali. Kwa upande wa mabeki wa kati kama kawaida Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Bacca wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, kwa maana ya beki namba 4 akiwa ni Dickson Job, namba 4 akiwa ni Ibrahim Bacca, lakini namba 5 akiwa ni Dickson Job BBB, Big Brain Defender. Lakini pia kwa upande wa viungo wa kati Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya katika michezo iliyopita pia walianza wote sambamba. Wakati huo huo sio kwamba hakuna wachezaji ambao wanaweza kucheza katika hiyo maeneo. Wapo wachezaji wengine kama Jonas Gerard Mkude, Zawadi Mauya, Salum Abubakar Sure Boy, Shekani Ibrahim. Yanga wana kikosi cha wachezaji wengi, wana utajiri wa nyota wengi ambao wanaweza kucheza katika eneo la kiungo, lakini kocha Miguel Gamondi amekuwa akiwachagua Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Hiyo ni kulingana na kuwa wachezaji hao wamekuwa wakifanya bora pindi wanapocheza kwa pamoja. Unapokuja katika eneo la mawinga Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli. Pacome Zouzoua katika michezo miwili iliyopita yote alianzia benchi kwa sababu alikuwa bado hajapona vizuri, lakini katika mchezo wa leo anatarajiwa kuanza katika kikosi cha kwanza dhidi ya Kagera Sugar kwa kuwa yuko kamili gado, kwa kuwa tayari ameshapona, kwa kuwa yuko vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Na ukija katika eneo la kiungo mshambuliaji pamoja na mshambuliaji kwa maana namba 9 na namba 10, Stephane Aziz Ki ambaye anagombania tuzo ya kimchezaji bora kwa maana MVP, kiungo bora wa msimu na pia mshambuliaji bora, mfungaji bora kwa maana ya mfungaji bora, anatarajiwa kuanza kama namba 10, huko namba 9 Joseph Guede ambaye kwa sasa ndiye amekuwa kinara wa kupachika mabao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo katika michezo mitatu iliyopita amefunga mabao mawili. Joseph Guede anatarajiwa kuanza mbele pale, huku wachezaji kama Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize wakitakiwa kumsubiri Striker huyo ambaye kwa sasa nyota yake imeng'aa amekuwa akifunga vizuri akiwa na link up nzuri pamoja na kiungo Stephane Aziz Ki ambao wamekuwa wakielewana vyema kwa kutoleana zile pasi. Aziz Ki anafahamu sehemu ambapo Joseph Guede huwa anakaa, lakini pia Joseph Guede huwa anafahamu Aziz Ki huwa anadondosha wapi mipira. Joseph Guede msimu huu ndani ya Yanga amekuwa na kiwango bora akiweza kufunga mabao muhimu katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad, bao la 4 ambalo liwasababishia Yanga waweze kufuzu kwenda katika hatua robo finali, lakini bila kusahau katika mchezo dhidi ya watani wa jadi Simba akifunga bao la pili la ushindi, jambo ambalo watu wengi walikuwa hawamwamini na walikuwa wakimdharau striker huyo wa Yanga Joseph Guede, ambapo wengi wao wanasema kwamba klabu ya Yanga imepigwa kulingana na aina ya uchezaji wake. Pale ambapo alikuja alikuwa akionekana kwamba ni mzigo kwa klabu ya Yanga, na wengi waliamini kwamba Joseph Guede huenda angeachwa mwisho wa msimu, lakini mambo yamebadilika. Joseph Guede kwa sasa amekuwa na kiwango bora kweli kweli, jambo ambalo mashabiki wengi wa Yanga wanamfananisha Joseph Guede pamoja na Fiston Kalala Mayele kwa kuwa amekuwa akifanya vyema kweli kweli, akifunga katika mechi mfululizo na mfululizo. Hivyo Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wanatarajiwa kumsubiri Joseph Guede aweze kuanza, kisha wao watafuatia. Lakini pia kuna wachezaji wengine wa akiba kwa maana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa leo, wachezaji kama Abutwalib Msheli golini, Metacha Mnata ambaye huyu Metacha Mnata inasemekana kwamba ataachwa na Yanga mara baada ya msimu kumalizika. Hiyo ni kulingana na Yanga wanataka kusajili golikipa mwingine mzawa ambaye atachukua nafasi yake, huku wakiendelea kubakia na Abutwalib Msheli pamoja na golikipa Djigui Diarra. Lakini pia ukiachana na hivyo, wachezaji wengine wa akiba Skudu Makudubela huyu pia Yanga wanaweza kumwacha mwisho wa msimu huu, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, hawa wachezaji watakuwa ni benchi. Salum Abubakar Shua Boy, Kennedy Musonda na Mzize tayari nishakutajia. Lakini pia wachezaji wengine ambao watakuwa benchi ni pamoja na beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye huyu anawindwa na klabu ya Simba, lakini bila kumsahau Skudu Muktarase Makudubela, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ni Faridi Musa Maliki, pia huyu anatarajiwa kuwa katika benchi akisubiri wanaoanza kisha baadaye aje kupata nafasi. Faridi Musa amekuwa na nafasi ndogo sana ya kucheza ndani ya Dar es Salaam Africans. Hiyo ni kulingana na eneo ambalo analicheza kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo walionyesha uwezo mkubwa kumzidi yeye. Shekan Hamisi, Shekan Ibrahimu mzee wa mashuti pia anatarajiwa kuanzia benchini.